Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tupo katika Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na mada ya tatu ambayo inazungumza aqsamu as-sawm, vigawanyo vya funga. Ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza wakati, katika ahkamu ash-shar'iyya at-taklifiyya, miongoni mwa hukumu za kisheria za lazima, funga inaweza ikawa wajiban, ikawa kwako wewe ni lazima utekeleze funga hiyo. Aina za funga hizi kama siyamu Ramadhani, kama funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima utekeleze, na siyam an-nudhur, na funga ya nadhiri ulizoziweka au umeweka nadhiri wewe, kitokezea jambo fulani utafunga, kwa hivyo lazima utekeleze. Na funga nyingine ya lazima ni funga za kafarati, funga za kafara ambazo we umefanya jambo fulani au umefanya maasi, kwako wewe unapaswa ufunge miezi miwili mutatabiini ilifuatana, au ufunge mwezi mmoja au jambo kama hilo. Na kuna funga nyingine, funga saumu tamattu, funga ya yule ambaye ameweka nia ya ibada ya umra na hija, baadaye hakuweza kuchinja, hana uwezo, tabidi afunge. Naam, inaweza funga vile vile ikawa manduban, ikawa ni mandub, inapendelewa tu, sunna tu, kama funga kasiyam situ min Shawwal, kama mtu kufunga sita za Shawwal kwake ni sunna. Wal ithnain wal khamis, au kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis kwa kila wiki, min kulli usbu', au wa ayyam albidhi min kulli shahr, au kufunga masiku matatu ya kila mwezi. Naam, funga vile vile inaweza ikawa makruhan, inachukizwa, sio vizuri kufunga wakati kama huo. Kasiyam ayyamu tashrik, kama siku ya ayyamu tashrik ambayo yanakuja baada sikukuu ya Eid al-Adha mwezi 11, 12 na 13. Hizi ni siku za kula na kunywa, ukafunga bila shaka hakuna katazo lolote, lakini inachukizwa. Naam, kuna funga nyingine muharraman, inaweza ikawa funga ikawa ni haramu kabisa. Kwa mfano siyam al-eidain, kufunga sikukuu mbili, ukafunga sikukuu ya Eid al-Fitr baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanasherehekea sikukuu, wewe umefunga. Funga hii ni haramu na haisihi. Wa athimu fa'iluhu, na alifanya hivyo ana makosa bila shaka. Wa yawm shak, na siku ya shaka ya mwezi 30, mwezi 29 wa Shaaban, hatuwezi kujua kama mwezi umeindama au hujaindama. Kwa hivyo huwezi kufunga mwezi 29, unaweza ukaindama au hajaindama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, hizo ndio anwa au aksam, aina na vifungo vya funga. Wallahu a'lamu wa ahkam.